Roho Mtakatifu, tupake dawa sasa, tupake dawa, tupake dawa, tupake dawa, tupake dawa, tupake dawa, tupake dawa, dawa ya kupona macho ndani, dawa ya kuona rohoni, dawa ya kuona rohoni, dawa ya kuona rohoni, dawa ya kuona rohoni, dawa ya kuona rohoni. Tupake dawa, tupake dawa, kila mwanamke na mwanaume, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, toka njia, toka njia, toka njia macho yao, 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 toka njia, toka njia macho yao, toka njia, toka njia macho yao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, achia macho yao, achia macho yao, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, toka njia macho yao, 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 kwa jina la Yesu. Kuna moto unawaka kwenye macho ya mtu sasa. Kuna moto unawaka kwenye macho. Kila ukungu, kila vumbi, kila giza, kila uchawi, kila dawa, kila pepo, kila lango, kila madhabahu, kila kizuizi kwenye macho ya kiroho, kila kizuizi kwenye macho ya kiroho, kila kizuizi kwenye macho ya kiroho, kiondoke sasa, kiondoke sasa, kiondoke sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila kizuizi kwenye hayo macho na uchocheo wa moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, pisha, achia macho ya kiroho, pisha, achia macho yao, achia macho yao, achia macho yetu, achia macho, achia macho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, toka, achia macho, toka, achia macho, achia macho huyo dada, achia macho huyo dada, achia macho huyo dada, achia macho huyo dada, achia macho yake, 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 kwa jina la Yesu, toka, achia macho, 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 kwa jina la Yesu, achia macho yao, achia macho yao, achia macho yao, achia macho yao, kwa jina la Yesu, toka, achia macho, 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 achia macho, hayo macho yaachiliwe, achia hayo macho, toka, achia hayo macho kwa jina la Yesu, ili aipiganie familia yake, ili aipiganie familia yake. Achia hayo macho, achia hayo macho, achia hayo macho, achia hayo macho, achia hayo macho kwa jina la Yesu, achia hayo macho, achia hayo macho, toka, achia hayo macho kwa jina la Yesu. Macho mliokamata, macho mliozuia, pisha, achia, toka, achia macho, toka, achia macho, toka, achia macho, toka, achia macho yake sakata kabaia, achia hayo macho, yaachie kwa jina la Yesu, achia hayo macho, achia hayo macho, achia hayo macho, achia hayo macho, toka, achia macho, toka, achia macho kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, achia macho kwa damu ya thamani, achia macho, achia macho. Uvamizi kwenye macho ya kiroho, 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 uvamizi kwenye macho ya kiroho. Naondoa kila dhoruba, naondoa kila silaha iliyoachiliwa kwenye macho, naondoa kila silaha iliyoachiliwa kwenye macho. Achilia hiyo silaha, adui ondoa kwa jina la Yesu. Pisha macho yao, pisha, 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 pisha macho yetu kwa jina la Yesu. Toka ukungu wa giza, toka hilo vumbi, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, achia macho, mwachie macho, achia macho ya mwanamke, achia macho ya mwanaume, toka, achia macho, toka, achia macho, toka, achia macho, toka, achia macho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, achia macho, toka, achia macho, toka, achia macho kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, toka, achia macho, toka, achia macho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achia macho, toka, achia macho kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, toka, achia macho, toka, achia macho, toka, achia macho kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, achia macho, ili familia yako iwe salama, ili familia yako iwe salama. Lazima wewe unaiombea familia yako, lazima uliyetengwa na Mungu kuiombea familia uwe na macho ya kiroho, uwe na macho ya kiroho, uwe na macho ya kiroho. Lazima uwe na macho ya kiroho, lazima uwe na macho ya kiroho, lazima uwe na macho ya kiroho. Yaachiliwe hayo macho, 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 yaachiliwe hayo macho. Toka, achia macho, toka, achia macho, toka, achia, toka, achia, toka, achia macho. Kasata kabaye. Achia waonaji, achia waonaji, Watu waliopewa macho kwa ajili ya usalama wa kanisa lao, kwa ajili ya usalama wa kanisa, kwa ajili ya usalama wa kanisa. Watu waliopewa macho kwa ajili ya usalama wa kanisa, adui akazuia, adui akakamata. Yaachia macho, yaachia macho, yaachia macho, yaachia macho, yaachia macho, yaachia macho, yaachia macho kwa jina la Yesu. Pisha, achia macho hayo kwa damu ya mwana kondoo. Yaachia macho kwa jina la Yesu, achia macho. Macho yaliyouawa, macho yaliyofungwa, macho yaliyovamiwa, macho yaliyotaabishwa, jicho lililosumbuliwa rohoni likapoteza channel ya kuona rohoni, macho yaliyofungwa, macho yaliyofungwa, macho yaliyofungwa ili asione rohoni, macho yaliyofungwa ili asione rohoni. Yes, moto pite sasa, hiyo dawa, moto dawa, moto dawa pite, moto pite, moto pite, moto pite kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, moto pite, moto pite, moto pite kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, moto pite, moto pite kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, moto pite kwa jina la Yesu. Laiti ungejua kitu tunachokipigania kina upinzani kiasi gani na kuzimu. Laiti ungejua kwamba tunachokiomba hapa ni kitu ambacho adui hayuko tayari kukiachia wala kukuachia katika hilo, kwa sababu anajua hilo eneo akiliachia hakuna namna atakutenda tena, hakuna namna atakutenda tena. Weka mikono yako miwili juu. Kati ya maeneo nyeti kwenye mambo ya kiroho, eneo ambalo ni very sensitive kwa Mungu na kwa shetani, ni kitu kinachoitwa macho ya kiroho. Ni lulu ambayo adui hayuko tayari kuiachia. Ni lulu ambayo adui hayuko tayari kuiachia. Weka mikono yako miwili juu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, uchawi uliowahi kutumia mbinu yoyote kuangamiza macho ya kiroho, kuangamiza macho ya kiroho, kati ya yeyote aliyoko hapa, moto ushuke juu yake, moto ushuke juu yake, moto ushuke juu yake. Yeyote aliyewahi kutendewa uchawi wowote kwa lengo la kupiga macho ya kiroho, kwa lengo la kupiga macho ya kiroho, kwa lengo la kupiga macho ya kiroho, yeyote aliyewahi kutendewa uchawi wa aina yoyote ili kudidimiza na kuua macho ya kiroho, moto pite, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uchawi, achia macho yetu, achia macho yetu, achia macho yetu, achia macho yetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, achia macho, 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 toka, achia macho yetu. Macho yaachiliwe. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Silaha yeyote dhidi ya haya macho imeteketea. Imeteketea kwa jina la Yesu. Please, wale watumishi wa hudumu endeleeni kuombea au watu walioko hapa mbele. Nataka wakae katika huu mkao. Kaa kwenye huu mkao. Kuna mtu ambaye macho yake yanatoa vitu kama maji maji. Kuna sumu inatoka kwenye hayo macho, sumu. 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 Kwa sababu hakuna kile ambacho adui angeweza kufanya kwenye familia bila wewe kuona kwanza. So alitafuta nani kizuizi akakukamata. Yule kule barabarani anakimbia. Msaidie huyo mtu afike hapa. Hiyo sumu itoke. Hiyo sumu itoke kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ni familia ya nani hii ambayo wote lazima wafanyie operation? Wote lazima wafanyie operation. Kuna kubaliano la giza Mungu anataka livunje kwenye familia. Kuna kubaliano la kipepo. Kuna kubaliano la kipepo. Msaidie kule juu. Bwana anatengua leo Bwana anabatilisha hilo agano leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, vunjika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vunjika. Kubaliano la kipepo, kiapo cha kichawi, mtakomea kwa huyo, hamtaendelea. Koma kwa jina la Yesu. Ninakomesha hilo agano kwa damu ya mwana kondoo.